Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kutuamsha salama Jumatatu ya leo, Jumatatu nzuri, Jumatatu tulivu, na tunamshukuru Mungu aliyetulinda katika wiki tangu tulipoonana mara ya mwisho siku ya Ijumaa. Na tumshukuru Mungu sana yeye ambaye ametupigania na kutetea hata kufika katika siku hii ya mwanzo ya wiki hii, siku ya Jumatatu, na ikiwa ni siku ambayo ni lango katika wiki. Na niwakaribishe wote ambao wamepata neema tena kushiriki nasi katika kipindi cha PAMBAZUKO. Anza siku na Mungu katika siku hii ya Jumatatu. Nami naomba nikuombe wakati huu, unaweza kukaribisha mtu mwingine ukatumia hiyo link ama ukampigia simu kwamba PAMBAZUKO Jumatatu tuko hewani. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya kutulinda kututunza tangu Ijumaa mara ya mwisho tulipoachana na mtumishi wako na hata leo Jumatatu katika mwanzo katika siku za kazi. Asante Bwana kwa ajili ya upendeleo wako na kwa neema yako umeruhusu tunaye Bwana tuyaingie malango ya wiki mpya. Naachilia damu yako Yesu ya thamani inene mema e Bwana katika kipindi hiki, kila mahali na mahali ambapo watu wanatufuatilia. Tunaomba Bwana mkono wako wenye nguvu ukapate kutuhudumia. Roho wako Mtakatifu aje juu yetu akapate kutufundisha tena kwa mapenzi yako. Nami najiweka wakfu damu ya Yesu Kristo ili Bwana nikayanene yale ambayo Bwana umeyakusudia niyanene katika Jumatatu ya leo katika mwanzo wa wiki. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mstari ambao nimetamani sana tuitazame katika siku ya leo Jumatatu, ikiwa kwamba ni siku ya kwanza katika siku za kazi, na Jumatatu ni lango la wiki. Na mstari ambao tumepewa kuiangalia tunaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tutaangalia ile aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Aya ya tatu inasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani sana tuangalie mistari hii ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Pengine nitaongezea na ya nne kidogo. Ukiangalia mistari hii inaeleza dhahiri juu ya mambo yaliyotokea au hatua zilizotokea wakati wa uumbaji wa ulimwengu, wakati wa uumbaji wa dunia. Na tunaona mistari ikieleza wazi ya kwamba juu ya hali ya mazingira yalivyokuwa wakati Mungu anasimama ili aumbe dunia, ili aumbe ulimwengu. Na anasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anapoeleza kwamba mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini ile aya ya pili inaeleza mazingira ambayo yalikuwa yakimzunguka Mungu na mambo ambayo yalikuwa kama sehemu ya changamoto wakati wa uumbaji. Aya ya pili ndiyo inaeleza namna ambavyo mazingira yalikuwa wakati mkakati wa kuumba ulimwengu wa mbingu na nchi ukiendelea. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ule ukiwa na utupu ambao unaelezwa kwenye kona hii, anaongezea kusema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwamba ile kwamba nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu, maana pakiwa ni mahali ambapo hapana progress yoyote, Mahali pakiwa hapana tumaini lolote. Mahali patupu maanake ni mahali ambapo hapana chochote chenye kutumainiwa, hapana chochote chenye thamani, mahali ambapo hapana tumaini lolote, mahali patupu, mahali pakiwa. Ule ukiwa na utupu pia ulijumlishwa na jambo baya zaidi ambalo ni giza ambalo lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Nataka uone mazingira ambayo Mungu anakutana nayo wakati akiwa kwenye mchakato wa kuumba mbingu na nchi, wa kuumba ulimwengu. Mambo haya yanaelezwa katika mazingira haya, lakini mazingira haya si mazingira rahisi ambapo mtu aliyekuja kwa ajili ya kuzalisha jambo yanaweza kumsapoti hata kidogo. Mazingira hayakumsapoti Mungu kabisa, bali mazingira ambayo kimsingi, mazingira ambayo yalikuwa yanamkatisha tamaa mtu ambaye anakuja ili azalishe jambo jipya katikati ya mazingira haya. Mazingira ya ukiwa, mazingira ya ukiwa na mazingira ya utupu yakijumlishwa na giza ambalo lilikuwa limezunguka yale mazingira, yalikuwa ni moja kati ya vikwazo vikubwa sana ambavyo vinaweza vikafanya kumkatisha tamaa mtu yoyote ambaye anatafuta kuadi kitu kwa ajili ya kuona progress au baraka katikati ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo saa aya ya 3 inasema, Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Na aya ya 4 inasema, Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga kati ya nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka hapa uelewe jambo, mtumishi wa Mungu. Huyu ni Mungu yeye ambaye anapotaka kuadi value, anapotaka kuongeza thamani ya kitu, moja kati ya beli anayokutana nayo ni mahali panapotaka kuongezewa thamani ni pakiwa na ni patupu, na kama haitoshi bado giza lilikuwa limezunguka na kutawala na kumiliki. Jambo la ajabu ambalo naloliona kwenye ile aya ya 3, jambo la kwanza Mungu analolifanya kwenye mazingira namna hii ni Mungu kwanza kutengeneza mazingira ya kuapply nuru, ya kuachilia nuru penye giza, kuachilia nuru penye giza. Mungu anasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa nini Mungu aanze kwanza kutanguliza nuru? Kwa sababu palipo na giza hapana tumaini. Palipo na giza hapana tumaini. Palipo na giza hapana amani. Palipo na giza hapana kufanikiwa. Palipo na giza hapana utulivu. Palipo na giza hapakupi kuona kesho. Palipo na giza hapakupi uhuru wa kupiga hatua mpya. Kwa hiyo swala la kuwa na utupu, swala la kuwa na ukiwa haikuwa shida mbele za Bwana, haikuwa shida mbele za Mungu. Swala la ukiwa na utupu halikuwa tatizo mbele za Mungu, bali moja kati ya eneo lilikuwa tatizo ni giza ambalo lilikuwa linazunguka yale mazingira yenye ukiwa na utupu. Ndio hapo Mungu sasa anaamua kwanza kushughulikia giza, kwani giza likiondoka, swala la kuadd value si tatizo, swala la kuangalia progress ya kesho tatizo. Na hapo ndipo sasa unaona Mungu anaachilia nuru katikati ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani nataka ukione hapa? Maisha ya watu wengi leo, maisha ya watu wengi leo yamezingirwa na mambo haya matatu. Maisha ya watu wengi leo yamezingirwa na ukiwa, yamezingirwa na utupu, na mbaya zaidi yamegubikwa na giza, yamegubikwa na giza. Na ndio maana unaona Unakutana na watu ambao wanakuambia nimefanya kila kitu, sioni chochote, nimepambana kila namna, sioni progress, nimejitahidi kila namna, sioni hatua mpya. Kwa nini? Kuna utupu, kuna ukiwa, kuna utupu na kuna giza ambalo limefunika. Nataka nikwambie, katika maandiko haya ukitafuta vizuri unagundua ya kwamba giza linalosemwa hapa halikuwa giza la usiku, lilikuwa ni giza la shetani. Lilikuwa ni giza la shetani. Maanake nini? Palipo na shetani pana giza. Palipo na shetani hapana nuru. Palipo na shetani hapana ongezeko. Palipo na shetani hapana baraka. Palipo na shetani hauwezi kufanya hatua yoyote yenye kuleta progress kwenye eneo. Na ndio maana sasa unachokiona kwenye eneo hili, jambo la kwanza, Mungu akaachilia nuru. Nataka nikwambie nuru ni nini? Nuru ni Kristo. Nuru ni Kristo. Na ndio maana ile Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ile aya ya 4 inaeleza mambo kadhaa pale. Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ile aya ya 4 hadi aya ya 5. Naomba nisome kwa haraka. Anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa nuru, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Angalia, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Aya 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Giza ni shetani. Kristo Yesu ndiye nuru ambaye alikuwa applied kwenye uumbaji, kwenye Mwanzo 1 aya ya 3. Ndiye Yesu Kristo ambaye yeye aliporuhusiwa kuachiliwa Kristo. Kristo ni neno. Kristo ni neno. Ndio hapa sema kwamba neno alifanyika mwili. Kristo ni neno. Kristo ni neno. Na ndio maana neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu ndiye Kristo mwenyewe. Ndiye yupo ndani ya neno. Palipo na neno pana Kristo. Na ndio maana Mungu alipoachilia neno ambaye ndani ilikuwa kuna ile nuru, ile nuru ikamshinda giza. Kwa nini? Ili apate kufanya uumbaji ilikuwa lazima amuondoe shetani kwenye yale mazingira. Tuna watu ambao wanapitia magumu, lakini shida ni kwamba shetani amekaa kwenye mazingira yao, giza limekaa kwenye mazingira yao, na ndio maana upweke umewafunika, ukiwa umewafunika, utupu umewafunika, mambo yasiyofaa yamewafunika, yamewaondolea uhuru wa kufanikiwa kwao. Kwa nini? Palipo na giza pana shetani, palipo na giza hapana uhuru, palipo na giza hapana kufanikiwa. Na ndio maana sasa tunaposimama Jumatatu ya leo, tunatamani kusimama na kuambia watu ya kwamba popote palipo na giza hauwezi kuona baraka zako. Tumeona watu wakifunikwa na giza kwenye ofisi zao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao, kwenye familia zao, kwenye koo zao, kwenye njia zao, giza limewafunika. Na ndio maana wanatamani kuona kesho ya baraka waioni. Mungu mwenyewe alijua ya kwamba hawezi kufanya jambo jipya katikati ya giza, katikati ya mazingira ambayo shetani amefunika yale mazingira. Na ndio maana anamwachilia Kristo Yesu kama nuru ili apate kumtenga shetani mbali na mazingira yale. Swala la utupu, swala la ukiwa si tatizo. Yaani swala la kwamba hapo ulipo hapazalishi tatizo. Akiondoka shetani patazalisha katika jina la Yesu. Giza likiondoka utaona hatua katika jina la Yesu. Giza likiondoka utaona nuru katika jina la Yesu. Kinachokutesa mwanangu sio swala la biashara ulionayo, sio swala la maziwa ulionayo, sio swala la ofisi ulionayo, sio swala la bosi ulionayo. Swala ni giza, shetani aliyefunika mazingira yako. Na Jumatatu ya leo kama lango, ni maombi yangu ya kwamba tumwachilie Kristo Yesu aliye nuru halisi apate kuliondoa giza kwenye mazingira yako. Ngoja nikwambie, Moja kati ya ishara ya kwamba mazingira yako yamegubikwa na shetani, jambo la kwanza ni hali ya utupu usioisha, hali ya ukiwa usioisha. Unakaa kwenye ofisi ambayo haina kumachua, haina tumaini, huoni kwamba kuna hatua mnaipiga. Unashangaa unafanya kazi mahali ambapo ni kweli unafanya kazi, unaingiza fedha, lakini tangu umeajiriwa kwenye ile eneo hatuoni ukifanya chochote cha maendeleo. Una mipango mingi haiendi. Ishara ya kwamba uliopa na giza, angalia, umekaa kwenye familia ambayo hakuna amani, hakuna furaha, hakuna tumaini. Ukiona popote ulipo hauoni tumaini, haupati amani, haupati furaha, hauoni hatua mpya, jua kwamba kuna giza limegubika mazingira yako, na giza hilo ni shetani amekufunika, amekushikilia, hauoni hatua. Mtumishi wa Bwana, hakuna mtu ambaye anapenda kutembea gizani. Hata wewe mwenyewe ikitokea ghafla nuru mwanga ukatoweka, ama ni usiku umelala ukakatika umeme, au nishati unayoitumia ikazima, unaanza kuhangaika kutafuta namna ya kuliondoa hilo giza. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hata ukipita katikati ya mitaa ambayo imejaa giza, unaona hata moyo wako unakuwa na wasiwasi. Ukipita kwenye maeneo ambayo ni usiku lakini hayana taa, unaona unakosa amani. Hizo ni indicator ya kwamba unapopita hapana amani. Sasa kama umekaa mahali ambapo pana giza la shetani, ni indicator zile zile utaziona pia kwenye maisha yako ya kawaida. Kama pana giza la shetani, utaona unakosa amani, unakosa furaha, haujiamini, hauna utulivu wa nafsi. Ni sasa na mtu ambaye alikuwa kwenye mwanga fulani, ama ni nishati ya umeme ama whatever the case, lakini ana nishati fulani, alafu nishati ikazima ghafla, anapata mahangaiko, ataanza kupapasa papasa, anatafuta mlango, anatafuta njia, ama amejigonga mahali, amejigonga hapa, amejigonga hapa. Ndivyo ilivyo watu ambao wanatembea kwenye giza la shetani. Unakuta ni watu wenye kujigonga gonga, anajigonga hapa, anajigonga hapa, anapapasa papasa. Maisha yake ni ya kupapasa papasa, anashika hiki anaacha, hiki anaacha, hiki anaacha. Hukuti mtu mwenye progress ambayo ameshikilia jambo moja ambalo ameweka tumaini hapo, ameweka amani hapo. Unaona ni watu ambao wana mahangaiko. Jumatatu ya leo natamani Bwana akutoe kwenye mahangaiko, kukosa utulivu, kukosa amani. Natamani Mungu aingilie kati kwenye wiki hii tunayoanza leo. Bwana akaondoe giza katika jina la Yesu. Giza lako limekaa wapi? Muda wangu hautoshi sana hapa, lakini giza lako limekaa wapi? Limekaa eneo gani? Wewe unajua ni mahali gani unakosa utulivu, unakosa amani, unapapasa papasa kama mtu aliye katikati ya giza totoro. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba tuombe hapa kwa ajili ya Jumatatu hii na mwanzo wa wiki hii. Bwana akashughulike na giza ambalo limekaa mbele yako. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa kuniamsha salama Jumatatu ya leo. Mwambie Bwana Yesu, ni kweli muda mrefu nimetembea nikipapasa papasa, nimetembea nikiyumba yumba, nimetembea nikibahatisha bahatisha, nimetembea nikitafuta tafuta njia. Mungu, sikujua ya kwamba nilikuwa napita gizani, giza la shetani, giza la muovu. Lakini Bwana, ninakuja mbele zako kwa ajili ya area yangu ambayo nafanyia shughuli zangu, ofisi yangu, biashara yangu, shughuli zangu za ujasiriamali, mipango yangu, familia yangu. Ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya giza ambalo limefunika maeneo yangu. E Bwana, e Mungu, kama ambavyo uliliita neno, liliita neno likasimama likaipiga giza, nami naomba leo ninamuita Yesu ili alipiga giza la shetani kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye masomo yangu, kwenye biashara zangu. Giza la shetani liondoke, liachie miguu yangu, liachie fikra zangu, liachie akili zangu, liachie ufahamu wangu, nipate kutambua, nipate kujua, nipate kuelewa wapi naelekea. Sema, ee Bwana Yesu, Jumatatu ya leo naiweka wakfu, giza liondoke mbele ya njia zangu na mipango yangu na masomo yangu na maisha yangu. Giza liondoke kwenye wiki hii, nione nuru, nipite mahali peupe, nipite mahali napoona, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Wewe omba na mimi pia nitakuombea. Baba, kwa damu yako Yesu, sande Bwana kwa ajili ya Jumatatu hii. Mwangalie mtumishi wako ambaye anafuatilia maombi haya ya pambazuko, anza siku na Mungu. Nami naomba Bwana, tunapoanza siku na Mungu, tuanze siku na nuru yako, tuanze siku na Kristo, tuanze siku na wewe. Tunakataa Bwana kutembea gizani, tunakataa Jehova kupapasa papasa, tunakataa Jehova kuyumbayumba, tunakataa Jehova kubahatisha njia. Katika damu ya Yesu ninaomba toba Bwana kwa ajili ya mambo ambayo yametufanya tuingie gizani. Ninaomba toba kwa ajili ya huyo kijana, ya huyo mama, ya huyo baba, ya huyo mtoto, kila ambacho kimemfanya aingie kwenye giza la shetani. Leo hii ninaachilia nuru, ninamwachilia Kristo, ninaachilia jina la Yesu likapate kupiga hilo giza kwa damu ya Yesu. Giza achia familia hii, giza achia familia hii. Umejaza giza la magonjwa, achia familia hii. Umejaza giza la mafarakano kwenye ndoa hii, achia hii ndoa. Umejaza giza la umasikini, giza la ufukara, roho ya utupu, roho ya ukiwa, toka, achia watu wa Mungu, achia huyu mama, achia huyu baba, achia huyu kijana, achia kwa damu ya Yesu, achia mpaka huko mkoani, achia mpaka nje za nchi, mpaka huko visiwani, achia, achia, achia. Kusahauliwa, kusahauliwa. Kuna watu ambao wamewekwa kwenye giza, hawaonekani, wana fursa, wana vipawa, hawaonekani. Ndugu yangu, naomba amka, hebu omba, hebu omba, simama, tembea, hebu omba. Naona kuna watu ambao wamewekwa kwenye giza kama ndani ya chungu hivi, wana nguvu, wana vipawa, wana elimu, wana CV, lakini hawaonekani. Hakuna mtu ambaye atakuona ukiwa gizani. Hebu leo pambana, mwambie Bwana, naachilia giza kwenye area yangu. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, hao ambao wamewekwa kwenye vyungu, kwenye maandaki, kwenye chupa, naachilia nuru yako, watoke gizani, waonekane leo kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, na watoe kwenye giza, kwenye giza la makaburi, kwenye giza la makaburi, kwenye giza la maporini, giza la baharini, kwenye mapango, na watoa kwa damu ya Yesu, na watoa Jumatatu ya leo, watoke, watoke walioko gizani leo, wazukiwe na nuru ya Kristo katika damu ya Yesu. Naachilia nuru ya Kristo kwenye malango ya Jumatatu, nuru ya Kristo malango ya wiki hii, nuru ya Kristo malango ya wiki hii, Jumatatu na Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo iende na wewe mwanangu, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kila mahali, kwenye mifugo, mashambani, safarini, kwenye biashara huko nchi za nje, nuru ya Kristo. Unakwenda sokoni saa hii, nuru ya Kristo. Wewe ambaye una kesi mahakamani, kesi haiishi, nuru ya Kristo mahakamani. Damu ya Yesu Kristo ikufuatie e Bwana. Ulioko magerezani, kuna watu wamefukiwa magerezani, wamefungwa kwa kusingiziwa. Hilo giza ambalo lilipia kini macho likuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. E Bwana, nakabidhi kwako Kristo lango la Jumatatu, nuru yako iangaze asubuhi, iangaze mchana, iangaze alasiri, iangaze jioni, iangaze usiku na usiku wa manane. E Bwana, nuru yako itembee na watoto hawa, itembee na wadada hawa, itembee na wakaka hawa. Kuna mtu ambaye atakiwa aolewe mwaka huu, lakini kuna giza limemfunika, na kutoka kwenye hilo giza na achilia nuru ya Kristo. Kuna mtu atakiwa mwaka huu aoe, lakini kuna giza limemfunika. Mwanangu, nuru ya Kristo ikuangaze, naenda ukafunge ndoa yako. Bwana akufungulie milango ya fedha na kipato na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, kibali chako na uweza wako viende na wewe. Jumatatu ya leo ikawa ya baraka, ikawa ya nuru, ukaangaze kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Hata kama tunakata ya maombi, wewe endelea kuomba. Alika na mtu mwingine muombe. Ofisini kwako ombeni, kusanyikeni wawili watatu, ombeni ofisi yenu, ombeni biashara yenu, ombeni familia yenu. Endelea kuomba, endelea kuomba kila wakati, endelea kuomba maombi haya. Waomba nuru ya Kristo iingie, iondoe giza, iachilie progress kwa ajili ya kesho yako. Bwana akubariki, Bwana akutetee, Bwana akupiganie. Uwe na Jumatatu yenye nguvu, yenye baraka. Bwana akupe macho ya kuona mbali, kuona mbali. Giza liachie macho yako, giza liachie hatua zako, giza liachie maisha yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana na kushukuru wewe ambao umetufuatilia. Nilikuletea ratiba hii ni mimi mtumishi wako Father Herman Bendi Madare, kasisi msaidizi wa kanisa la Anglikana Mtakatifu Bartholomayo hapa Ubungo. Na niombe endelea kumualika na mtu mwingine, share na mtu mwingine, ili kwamba kila watu wengi wafikiwe na hii huduma. Na Bwana akupe siku njema. Shalom, shalom.